Karibu tena moja kwa moja, tunaanza na ile nafaka ambayo nilikuwa nimekuonyesha picha. Hawa wataalamu wangu wa studio ni wapenzi wa Kiswahili, Nuhu Bakari na Munene Nyaga, wanasema kuwa hiyo si ndengu wala si dengu. Dengu ni kitu gani basi?
Kwa Kiingereza wanaita green peas. Ina majina matatu. Sio ndengu, ni dengu. Ama inaweza kuitwa njegere, lakini sio ngedere, maanake ngedere ni aina ya tumbili. Alafu inaitwa chenjegele. Kwa hivyo inaitwa dengu, njegere au chenjegele, green peas.
Naona kidogo pale picha tumekanganya, maana dengu umesema ni green peas, nadhani hiyo ilikuwa inapaswa kufanyiwa kubadilishwa hapo.
Ni muhimu kueleza kwamba wale wanaokwenda sokoni wanaitisha minji. Minji ndio dengu.
Dengu.
Ukienda katika hoteli ya Bakari uitishe chapati kwa dengu, atakuletea chapati kwa minji. Hizo minji kwa Kiswahili ndio dengu, na najua hii italeta moto. Badilisha katika hiyo hoteli yako kama una hiyo biashara. Dengu ndio minji.
Ile ambayo kwa ufupi, ili kumfahamisha mtazamaji zaidi, ukishika inabonyea, iko kijani lakini ukishika, tofauti na green gram ambayo ndio pojo au choroko, ukizishika ni ngumu. Maanake kuna hizo ziko tofauti tofauti, kuna cowpeas na black eyed peas ambazo sasa hizo ni tofauti, ndio mkunde au kunde.
Kale kadogo kagumu ka green
ambako kana jicho kama jeupe hivi, kamezungukwa kijani lakini kimezungukwa na kitu cheupe na cheusi. Ndio inaitwa cowpeas ama black eyed peas.
Kwa hivyo ile ambayo watu wanapika kwa nazi, pojo, ndio hizi ambazo ziko kijani na ni vidogo vidogo, green gram.
Ndio choroko, ndio green grams.
Haya, sasa tumejifunza hilo tofauti kati ya dengu na pojo, lakini hii leo tunaangazia vifaa vya nyumbani. Kuna majibu ambayo tumepata, naona kama tulikosea kuuliza maneno mengine Kitale, lakini hebu tusikize.
Unajua maana ya neno kiyoyozi?
Kiyoyozi inaweza kuwa ndugu ya kikohozi.
Kiyoyozi ni kitu ya kuyoya.
Kiyoyozi ni snail.
Sijaisikia kitu kama hiyo.
Ni kiongozi.
Hizi nguo zilikuwa za kitambo.
Kwa fikira zangu mimi naona kiyoyozi ni kioo.
Kiyoyozi ni kitu ile inatoaga ile inatoa upepo kama kwa gari ile inaitwa
Neno samani katika lugha ya Kiswahili unafikiria inaweza kuwa nini?
Samani ni kitu yenye dhamani.
Mimi ninachojua kuhusu samani ni vitu vya zamani, kama watu wa zamani, vitu vya zamani.
Unapokosea mtu unaweza muomba akusamee, ndio unasema samani.
Hiyo hiyo bado.
Na panka?
Panka inaweza kuwa kitu ya kuchaji simu. Power bank.
Panga, kuna panga ya kukata nyama au nini, na kuna panga ile banga ya kuweka pesa.
PANKA, panka.
Ni chombo kitumiwacho kukata miti na maana nyingine pengine kupanga ama kuweka mikakati.
Panga.
Panka, panka.
Ni hii kitu ya kukata mahindi.
Panka. Panka, unasema ni ile bank ya kuweka pesa.
Unajua kuna athari ya lugha ya mama. Yaani mtu anamwambia panka anasema panga. Panka. Panka ni feni ile inayozunguka kuleta ubaridi.
Kwa Kiingereza wanaita fan.
Yeah. Ndio feni ama panka.
Ndio mimi nataka kumwambia ndugu yangu mmoja ambaye anafanya kazi kwa benki. Yeye jue ni panka. Kulingana na hayo ya huyo jamaa kabisa. Kwa hiyo panka ambayo wanaweka hela. Lakini kuna mmoja amepata kiyoyozi.
Kiyoyozi ni air conditioner.
Kwa gari ama kwa wale ambao wanakwenda pwani sana. Unajua sisi watu wa bara joto hatupendi. Kwa hivyo kwenye hoteli unapata jamaa usiku mzima Sasa ndio kiyoyozi, na unaona kwa ngoma za bongo wanasema pamba zangu kiyoyozi, kwa maana nguo zake
amefungua. zimesafishwa,
ventilated.
Yani kama zina mashimo mashimo.
Ndio wanasema kwenye hizo ngoma. Watu mara nyingi hawaelewi, lakini ndio sababu.
Sasa kuna pia tofauti, kuna hizi ngazi ambazo zimejengewa nyumbani, alafu kuna ngazi ile ambayo unaweza kuibeba kutoka sehemu moja hadi nyingine ukiwa unataka kufikia mahali juu.
Safi.
Tofauti ya hizi mbili ni gani?
Ipo tofauti kwa kweli. Kwanza tu ujue kama kuna lada na kuna staircase. Kwa hivyo hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa kwa Kiswahili. Ndio zinatumika, unaweza kuzitumia kama watu wamezoea kusema ngazi ni staircase, lakini staircase ikiwa moja inaitwa kiano ambayo ndio stair. Na zikiwa staircases ni kwamba ni viano.
Kiano.
Kikiwa kimoja kile kidato kile, kile kidato kile kikiwa kimoja ni kiano.
Kiano.
Sasa zikiwa nyingi ndio viano. Lakini ile nyingine ni lada, ngazi. Sawa?
Ngazi unapanda tu kwa kukanyaga.
Ngazi unayopanda zipo za aina mbalimbali, unaweza hata kutengeneza kwa mbao, zikatengenezwa kwa chuma, alimradi imekaa kama lada. Kwa hivyo hiyo ndio ngazi. Staircase inaitwa viano kwa Kiswahili.
Na hili neno samani ambalo wengi wanasema ni vitu vya thamani ama ni enzi za zamani.
Hapana, mi nadhani kwamba ni matumizi. Watu wamezoea kutumia vitu tofauti. Kwa mfano, thamani ni furniture, sa S A M A N I, thamani, furniture.
Kama hii.
Thamani ni kitu chochote chenye value. Sawa eh? Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kati ya thamani, mpaka ukaze meno ulegeze ulimi kwa ufupi. Baadhi ya haya majina yatoka.
Na kuna yule lakini amefikiria kidogo akasema samani nilo, wakati unavyosema samahani anjaribu pia.
Samahani, samani, samani, samahani, watu wanajaribu sana kwa kweli.
Kweli, kweli.
Hongera sana watazamaji, maanake ndio umuhimu wa kujua lugha. Huwezi kujua kila kitu, hata sisi hapa mahali tulipo tunajifundisha pia kwa kusikia baadhi ya.
Lakini pia kuna ile sehemu ya kuoshea vyombo, wengi watasema tu ni sink.
Ndio. Ndio.
Hawatafikiria kwa Kiswahili hili neno, bado unaambiwa nenda ukaeke vyombo baada ya kula chakula.
Kaoshe.
Pale unapokwenda kuweka vyombo unakwenda karoni, ni karo, sink, kama vile school fees. Kwa hivyo inatumia jina moja, ni kisawa ambacho kinatumika kwa maana mbalimbali kwa Kiswahili.
Lakini pia nimeona kuna sehemu nyingine ambapo kwenye kamusi wanaonyesha pia ikiwa sehemu kama nje ambayo imejengewa pa kuoshea vyombo bado inaweza kutumia neno hilo hilo.
Natumia hivyo hivyo. Sehemu ambayo inasafishia vyombo vya nyumbani ni kwenye karo ambayo ndio sink. Inaweza kujengwa kama bilula. Bilula ni iliyojengwa kwa kutumia simiti. Lakini ikitumiwa vyombo vile vya kisasa vya chuma nini, basi inaitwa sink, ndio karo.
Hata vya kisasa kuna yale ambayo unapata yanajengewa kwa mawe, alafu kwa sababu haja mahala pawe kazi ile, kazi yake ndio ile. Kama kwenye meko. Unajua kuna mtu atakwambia jikoni, lakini jikoni utapata kuna yale mafiga na unawekelea chungu chako. Anapika.
Unainjika.
Unainjika, kuinjika.
Kuinjika ndio kuwekelea
Unainjika.
Ndio kuweka kule.
Na kutoa.
sufuria juu ya, na unapotoa
Unatoa tu, lakini kuinjika ni kuweka.
Oh.
Aha.
Ndio.
Sasa kuna tofauti pia kati ya mahali ambapo unaoka mkate na kuna ile nyingine ambapo unaweza kuweka sijui ni chapati kikapata moto lakini yani kiko moto unaupata moja kwa moja.
Ndio. Kitu kikapo. Wacha vitu kama hivyo vina majina matatu. Kuna furnace, kuna microwave, kuna oven. Kwa maana hiyo furnace unaweza kusema ni rafadha kwa Kiswahili.
Naam.
Alafu kuna microwave ambao ni kikangazi. Alafu kuna oven ambao ni tanuru ama
Tanuri.
Tanuru ama tanuri?
tanuri.
Tanuri.
Ni sawa na sufuri na sufuri, sufuri na zero ina majina mawili. Unaweza sufuri na watu wengine mneno umeweza kusema nini zero kwa Kiswahili?
Zero? Hakuna.
Kuna sufuri na sifuri.
Sufuri. Aha.
Zero. Kwa hivyo kuna watu wanatumia SI na kuna SU.
Kwa hivyo kuna mtu anaweza kusema tanuri, mwingine anasema tanuru.
Kwa Kiswahili zero ni sufuri au sifuri.
Na pia kila mtu amezoea kutumia neno jokofu kwa refrigerator.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna neno lingine ambalo linaweza kutumika.
Jirafu.
Jirafu si ni mnyama wa mwituni?
Hapana.
Si twiga.
Kuna jirafu ina majina mengi tu. Fridge inaitwa jirafu au jokofu. Kwa hivyo kwa kweli inategemea na matumizi.
Na
Baadhi ya hivi vitu havikuwepo kitambo.
swali tu, na labda ni swali kwa wale ambao wanapoaga.
Naam.
Kuna watu ambao wanapelekwa kwenye hiyo furnace ambayo unaita.
Ndio.
Jina ni lile lile.
Rafadha ni furnace, lakini kwa maana kwamba inatoa inaunguza kitu kabisa kibaki makaa au jivu.
Kama za hospitalini.
Kama vile incinerators wanaziita.
Kwa hivyo neno ni lile lile kwa wale wanaitumia kupikia, kwa wale ambao wanaitumia
Kuincinerate kama hospitali
kuchoma maiti.
Kuchoma vitu, alimradi ndio.
sindano nini.
Alimradi kinafanya kazi.
Haya, kuna maswali hapa yalikuwa ameulizwa, moja ikiwa inahusiana na unasema kinyume cha ama ni kinyume na.
Kwa kweli inategemea muktadha. Kama ni ripoti ambayo inatumika, unaweza kusema kinyume na alivyoelezea yeye. Hapo umeitumia vizuri. Sasa kama unaelezea opposite baina ya kitu kimoja na kingine, ndio unaweza kusema kinyume cha hili jina Ni hivi.
Kwa hivyo wakati ambapo tunasema ni kinyume cha sheria ama ni kinyume na sheria?
Ni kinyume cha sheria kwa kweli.
Ni kulinganisha.
Lakini wakati unapotoa ripoti ni dhidi ya, unaibainisha kitu kimoja kwa kingine kwa maelezo, ndio unasema kinyume na alivyobainisha sivyo.
Munene, ni sawasawa hivyo hivyo kutumia hilo neno kwa na na wakati ambapo unazungumzia chakula, ugali kwa sukuma, ugali na sukuma, ninaongea kwa simu ama ninaongea na simu.
Na sio tu hapo kwa chakula wala kitu kimoja kwa kingine.
Naam. Ndio.
Hata shule mtu akiuliza umekuja, unaona, nimekuja na basi. Umekuja na basi.
Basi imekuja na wao kaja,
Liko hapa na wewe mko, wewe unatembea, basi liko hapa.
Ni kama nyinyi marafiki.
Mko sambamba. Unajua kuna tofauti ya mkabala na sambamba, opposite na adjacent.
Nikisema nimekuja na Mashirima, watu wanatarajia wanamuona Mashirima. Lakini kama ingekuwa kuna kitu cha usafiri kinachoitwa Mashirima, ningesema nimekuja kwa Mashirima.
Labda nitakuwa nimekubeba.
Basi.
Nyumbani inaweza kuwa ni nyumbani kwako Munene kaja. Kwa hivyo unasema nimekuja kwa Mashirima.
Naam, asante sana Alustadh Pasua Zubeid Bakari na Nyama Mbadala Munene Nyaga. Unaona kama siwezi kukubeba. Naonekana mdogo lakini nguvu ninazo.
Yani hiyo usijaribu.
Acha niwe tafadhali, watazamaji wataomba.
Asante sana. Asante sana kwa kutazama Nipashe Wikendi. Tukutane Ijumaa ijayo, Mola akiridhia. Usiku mwema.